Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango, alipozungumza na Estabela Malisa. Watumiaji wa barabara ya Sumbawanga Tunduma wamepongeza uamuzi wa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo aliyewaagiza watendaji wa TANROADS mkoani Rukwa kupunguzwa kwa matuta zaidi ya 200 yaliyopo kwenye barabara hiyo ili kulinda afya ya abiria na magari yanayopita kwenye njia hiyo. Zaidi na Sami Kisika.
Ujenzi wa barabara hii ya Tunduma Sumbawanga ilikuwa ni furaha kwa Wanarukwa ambao walitaraji kwamba watasafiri kwa haraka kufika katika mji wa Tunduma na kuelekea katika mikoa mingine kama Mbeya na nchi jirani ya Zambia. Lakini sasa inawalazimu kutumia masaa takriban 4 au 5 katika kipande cha barabara cha kati ya Sumbawanga na Tunduma, tatizo kubwa likiwa ni matuta ambayo yamejaa kwenye barabara hii.
Tunaoendesha magari tunapita kwenye yale matuta. Kwa kweli tunafika, ukifika Mbeya kwa kweli unakuwa umepata uchovu mkubwa sana. Tofauti na yaani kwa sasa tumerudi tena wakati ule wa nyuma ilipokuwa barabara ya vumbi, yani ule uchovu hautofautiani.
Kwanza ukikaa kwenye gari unarushwa, kwa hiyo huenjoy ile safari.
Ni mengi matuta ambayo na ni makubwa. Kwa hiyo tunaomba kwa serikali ni kwamba tunaomba mtupunguzie matuta haya hata kama sio kuyaondoa kabisa.
Ziara ya katibu mkuu wa CCM mkoani Rukwa akajionea adha zilizopo kwenye barabara hiyo ambayo ina urefu wa kilomita 225, lakini kutoka Sumbawanga hadi Tunduma ni lazima utangaze kuugulia maumivu ya kiuno.
Lakini mnaenda mnarundika matuta namna ile. Hivi kweli pale ndio tunatafuta thamani ya fedha? Ile ndio kulinda barabara? Bahati nzuri mimi nimekuwa mkaguzi wa miradi huko nyuma. Kwenye ule mradi, huu mradi wa barabara hii mnaiharibu, hamuisaidii.
Azam TV imefika kwenye ofisi ya wakala barabara TANROADS mkoani Rukwa kutaka kufahamu ni kwa nini ujenzi wa barabara hiyo ulijengwa ukiwa na matuta yanayozidi 200, lakini agizo la katibu mkuu wa CCM, je, watalifanyia kazi?
Kama mnavyofahamu kwamba kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga vijiji vingi, yani barabara almost yote iko inapita maeneo ya makazi. Kwa lengo hasa ilikuwa ni kuwalinda hao wananchi kutokana na ajali hizo za barabarani. Kwa maana kwamba msemaji na mwamuzi juu ya aidha kuondolewa kwa hayo matuta au kupunguzwa ni mtendaji mkuu wa TANROADS. Kwa liko juu ya uwezo wa manager wa TANROADS mkoa.
Barabara hii imekuwa ikilalamikiwa na watu wengi kwa muda mrefu sana, na hata aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli naye pia alishawahi tamka kwamba hajawahi ona barabara yenye matuta mengi duniani kama barabara ya Tunduma Sumbawanga. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Sami Kisika, Azam News.
Na basi kupata ufafanuzi zaidi kuhusu utekelezwaji wa agizo la kupunguzwa kwa matuta hayo, nimezungumza na mhandisi Crispianus Ako, yeye ni kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS.
Ile barabara ya Tunduma Sumbawanga ilijengwa kwa fedha za ufadhili kutoka serikali ya Marekani. Kwa hiyo wafadhili wale umuhimu wao wa kwanza kabisa walikuwa wanaelekeza katika usalama wa utumiaji wa barabara na hasa kwa wananchi ambao wako pembezoni mwa barabara. Uwekaji wa matuta katika barabara uko katika standards zetu. Sisi tunaweka matuta kulingana na hali hatarishi iliyopo barabarani. Lakini kwa standards za wale wafadhili wao kidogo standard yao ilikuwa juu.
Hata kama barabara zinakuwa ni za ufadhili, TANROADS mnasimamia wapi katika kutekeleza wajibu wa usimamizi wa hizi barabara, ama inakuwa ni nje ya mikono yenu?
TANROADS na sheria vile vile ya nchi inaruhusu matuta kuwekwa barabarani.
Sheria hiyo haitoi mwongozo kwa maana ya kanuni kwamba barabara ya urefu gani itakuwa na matuta ya kiwango gani?
Inatoa na actually kuna aina mbalimbali za kupunguza spidi ya magari. Kuna matuta, kuna zebra crossings, lakini kuna alama za barabarani. Sasa kulingana na hali halisi ya barabara fulani, unaweza ukakuta tunalazimika Kupunguza speed kulingana na hali halisi kwa kutumia matuta. Wakati huo tunaendelea na uelimishaji wa wananchi pamoja na madereva na hasa madereva.
Unakiri kwamba kidogo matuta yaliyoko kwenye hii barabara yalizidi kiwango, lakini TANROADS mlikuwa wapi kuonesha hilo mapema kabla ya haya yote kujitokeza?
Wakati mwingine unapokuwa unajadiliana na mfadhili ni lazima mfikie mwafaka fulani. Hamwezi kusema kwamba kama unaweka matuta kiasi hicho basi ondoka na msaada wako. Kwa hiyo ni makubaliano actually, wala sio ya TANROADS, ni makubaliano kati ya serikali zote mbili.
Lakini kuna namna ya kumshauri mfadhili ukamweleza kwamba kwa mujibu wa sheria hapa inabidi tuishie hapa, nadhani yatosheleza. Ni namna utakavyomueleza ili akuelewe. Unakubali, sio?
Nakubali na kulikuwa na mashauriano ya namna hiyo, na nafikiri ndo ikakubalika kwamba kwa wakati ule basi tuanzie kwa matuta kiasi hicho. Na hoja ya matuta mengi kwenye ile barabara imeulizwa mara nyingi sana, na maelekezo ya serikali ni kwamba tuendelee kuyapunguza taratibu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tumeshaandaa action plan au mpango kazi wa kujaribu kupunguza maeneo ambayo sio muhimu sana sasa hivi.
Mnategemea kupunguza huko taratibu mpaka
Badala yake tutaweka pundamilia, alama ya pundamilia katika baadhi ya maeneo.
Mnategemea kupunguza matuta mangapi kati ya hayo 200?
Mpaka sasa hivi tumesha identify maeneo 64, lakini zoezi linaendelea. Na kama nilivyosema, kwa kweli inategemea na jinsi watu wanavyoendelea kuelimika. Kama unavyofahamu, kwa mfano huku Dar es Salaam sasa hivi watu wameanza kuheshimu zebra crossing kiasi kwamba nafikiri hii elimu ikipanuka zaidi mpaka mikoani kule, tunaweza tukaondoa hata matuta yote, sio lazima kuwepo.
Sasa mnavyokwenda kuondoa haya matuta, wafadhili watawaelewa ama kuna namna mtafanya kuwaelewesha kwamba sasa naona ni wakati mwafaka kuyaondoa?
Wataelewa kama hawataona kwamba ajali zinatokea, lakini hawatatuelewa kama wataona ajali zinaendelea kutokea.